Kwa nimeanza kutoa shukrani kwa ndugu zangu waandishi wa habari, na hatukuwaambia mapema wote ambao mmekuja leo siku ya kufunga mwaka, kuna zawadi zenu za kufunga mwaka mtazipata. Kwa ambao hawajakuja sasa, hii ndio inaitwa imeisha. Jambo la pili ambalo tumewaitia hapa leo makao makuu ya klabu yetu Young Africans. Bwana, mechi ngumu hii tayari na sauti inaanza kupotea. Jambo la pili ambalo tumewaitia hapa makao makuu ya klabu yetu Young Africans ni kuwajuza taarifa za timu yetu Young Africans kuelekea mchezo wa hatua ya makundi klabu yetu ya Yanga itakwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tukianza na taarifa ya kikosi chetu cha Young Africans, baada ya kumalizika mchezo wa ligi kuu ya NBC na tukapata matokeo mazuri ya goli 5-0 dhidi ya Fountain Gate. Siku ya jana wachezaji walipewa mapumziko na leo wachezaji wamerudi kwenye mazoezi. Leo tumekuwa na session mbili. Session ya kwanza ni asubuhi kwa maana ya gym, lakini tutakuwa na session nyingine jioni ya kwenye pitch. Kwa hizo ni session mbili ambazo tumezianza leo kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Mchezo huu utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Mwanzoni mchezo huu ulikuwa upigwe saa 1 kamili usiku, lakini mabadiliko ya muda ambayo yametokea, mchezo huu utapigwa saa 10 kamili jioni pale Benjamin Mkapa. Wenye wageni wetu TP Englebert Mazembe wanawasili lini? TP Mazembe tunatarajia kuwapokea nchini siku ya tarehe 2 panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, na wataingia Dar es Salaam Tanzania majira ya saa 12 jioni. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, wale ambao mtajaliwa kwenda kuifata habari hiyo, basi TP Mazembe wanawasili nchini siku ya tarehe 2 na watawasili saa 12 jioni kwa saa za hapa Tanzania. Tukibaki pale kwenye hali ya timu, tumekuwa na idadi ya wachezaji ambao ni majeruhi kwenye kikosi chetu, na hamkuwaona baadhi ya wachezaji kwenye baadhi ya michezo ya ligi ambayo imechezwa, na taarifa ya mwisho ambayo tuliitoa ilikuwa ni taarifa inayohusisha majeraha. Kufikia siku ya leo ambako tumeanza mazoezi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye majeruhi wamerudi na wametengemaa vizuri na wameanza mazoezi ya pamoja na timu. Kwa mfano, golikipa wetu Djigui Diarra ambaye tulimkosa kwenye baadhi ya michezo ya ligi, tayari afya yake imetengemaa na amerudi kwenye uwanja wa mazoezi. Maxi Mpia Nzengeli ambaye tulimkosa pia kwenye baadhi ya michezo, afya yake imetengemaa, amerudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezaji Kouassi Attohoula Yao, yeye bado yuko 50-50 kwa maana ya afya yake na utimamu wake wa kimwili bado haujaweza kuingia moja kwa moja kushiriki kwenye mazoezi ambayo tutafanya ya leo ya timu kwa pamoja. Anaweza kuwepo na akafanya mazoezi yake binafsi, lakini nazungumzia mazoezi ya timu ambayo ni group ambayo tayari utimamu wa mwili kwa mchezaji ambaye anatoka kwenye majeraha anaingia moja kwa moja kwenye mazoezi ya timu. Mchezaji Clatous Chota Chama ambaye alipata jeraha la mkono kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya TP Englebert Mazembe, yeye pia anaendelea vizuri na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu atakuwa sehemu ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi. Taarifa daktari inasema ana maumivu kidogo sehemu yake ya mkono, lakini anaendelea vizuri na anaweza kuwa sehemu ya wachezaji ambao watafanya mazoezi kuelekea mchezo wa TP Englebert Mazembe. Hiyo ni taarifa ya wachezaji ambao walikuwa majeraha, bila kumsahau Azizi Andambwile ambaye yeye jeraha lake ni la muda mrefu na wote mmeona ameanza kufanya mazoezi ya utimamu wa mwili, bado hajaweza kufanya mazoezi ya pamoja na kikosi. Mchezaji Kennedy Musonda ameshapona na hata mechi ya mwisho wa ligi ambayo tulicheza alikuwa sehemu ya kikosi cha wachezaji ambao walishiriki kwenye ule mchezo. Hakuweza kuingia, lakini alikuwa kwenye bench, kwa maana alikuwa na utayari wa kuweza kuingia kwenye pitch kuja kuipambania klabu yetu ya Young Africans. Kiujumla, hiyo ndiyo taarifa ya wachezaji ambao walikuwa kwenye department ya madaktari wetu na ndio wameanza kurejea na wengine tayari wamesharejea. Tunajumuika nao kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo huu dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kama kuna swali kwenye eneo hilo, tutakuwa na fursa mwishoni kwenye maswali na majibu. Kwa hiyo nitaomba muandike maswali yenu ili tuje tuyajibu baadaye. Mchezo huu dhidi ya TP Englebert Mazembe, kwa kipekee kabisa, kabla sijakwenda kutangaza viingilio vya mchezo huu, niwashukuru sana wadhamini wetu ambao tuko nao kwenye mchezo huu, lakini kwa kipekee kabisa tuwashukuru Kamisheni ya Utalii pale Zanzibar kwa kutupa jukumu Young Africans, jukumu la kizalendo, jukumu la taifa la kuweza kukitangaza kisiwa cha Zanzibar kwenye michuano hii ya Champions League msimu huu. Tumekuwa tukivaa jezi ambazo mmeziona zikiwa na logo ya Visit Zanzibar. Ni kazi ya kizalendo, ndugu zangu waandishi wa habari. Najua alikuwa maswali mengi kijiuliza kuhusu hilo, na nikasema nilitolea ufafanuzi kidogo. Ni jukumu la kizalendo ambalo sisi kama Young Africans tumekabidhiwa na Kamisheni ya Utalii pale Zanzibar kuhakikisha tunakitangaza kisiwa cha Zanzibar. Hizi mechi za Champions League zina mileage kubwa in terms of viewership. Watu ambao wanafuatilia mechi hizi ni wengi, na si tu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tunazungumzia kanda zote za football barani Afrika zinafuatilia michuano hii, lakini pia Young Africans kwa ukubwa wake inatazamwa na watu wengi sana, na platform hii ya Champions League inatazamwa sehemu nyingi duniani. Kwa hiyo tukaona ni sehemu pia sisi kufanya kazi hii ya kizalendo, kutangaza kisiwa cha Zanzibar na kutangaza yale mengi mazuri ambayo yanaweza kuwavutia watalii kushawishika kuja kwenye kisiwa chetu kukitembelea. Lakini tunao wadhamini wengine ambao wametupa nguvu kuelekea mchezo huu wa TP Mazembe na mechi zetu zote za group stage, wakiwemo benki ya CRDB ambao tuko nao on board kwa ajili ya mechi hii. Viingilio kwenye mchezo huu tangu siku ya jana tayari wenzetu NCAD walishaweka kwenye mfumo viingilio vyote, na nitumie fursa hii kuwapongeza sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao jana bila mkutano wote wa waandishi wa habari kutangaziwa na mtu yoyote zaidi ya hamasa yetu ya kwenye magrupu ya WhatsApp, tayari wanayanga wamehamasika na wameanza kununua tiketi. Kwa hiyo niwashukuru sana wale ambao wamenunua tiketi siku ya jana, lakini leo kupitia mkutano wa waandishi wa habari niwatangazie sasa viingilio vya mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Jukwaa la VIP A ni shilingi 30,000, jukwaa la VIP B ni shilingi 20,000, jukwaa la VIP C ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa heshima kubwa naomba nirudie sehemu hii ya viingilio kwa haraka haraka kwa wale ambao hawakusikia vizuri. Jukwaa la VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Ndugu zangu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans, naweza kutumia maneno mengi kweli kweli, naweza kutumia kila aina ya sanaa ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kuhakikisha nafikisha ujumbe huu kwenu nyie mkafahamu umuhimu mkubwa wa mchezo huu. Lakini ukweli ambao utaendelea kubakia, na huu ndio nawaomba sana wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu, Wakereketwa wenzangu wa klabu hii kubwa ya Young Africans, huu ukweli ambao uko mbele yetu ndio ukweli ambao unatakiwa utupe hamasa kubwa na uwe motivation yetu namba moja kuliko vitu vyote ambavyo tutavifanya. Tunaweza kupita mtaani tukapiga ngoma, tunaweza kupiga matarumbeta, tunaweza kuingia nyumba kwa nyumba kuhamasishana watu kununua tiketi kuja uwanjani, lakini ukweli ambao hatuwezi kuuepuka sisi kama wanayanga, ambao ukweli huo unatuonyesha kwa picha inayoumiza situation yetu ya Champions League msimu huu, ni pale ambako tunakwenda kuitazama kundi letu. Haipendezi na haivutii, lakini ndiyo ukweli ambao unatukabili kama wanayanga. Kwenye kundi letu tuna pointi moja tu ambayo tumeipata kwenye michezo mitatu. Tuna pointi moja. Na ukweli huo hauishii hapo. Kwenye kundi letu tunashika nafasi ya mwisho na hiyo pointi yetu moja. Huu ndio ukweli mchungu ambao unapaswa kuwa hamasa namba moja kwa kila mwanayanga anapoufikiria mchezo wa Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nasema ukweli mchungu kwa sababu hauhitaji propaganda, hauhitaji siasa. Ni ukweli ambao uko mbele yetu na inabidi tuukabili kama wanayanga. Hatukuanza vizuri michuano hii ya CAF Champions League. Tumefika mechi ya 4 leo hii tunazungumza hapa dhidi ya TP Mazembe, tunayo pointi moja. Mimi nasema na ninaamini kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, pengine leo tusingekuwa tunafanya mkutano wa waandishi wa habari tukiwa na tumaini la kufuzu kwenye kundi letu. Kama si upendo wake Mwenyezi Mungu. Na hii wanayanga tuielewe, si watu wote duniani Mwenyezi Mungu huwa anawapaga nafasi ya pili kwenye maisha yao. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa second chance ya kujiuliza na kufanya vizuri. Si kila mtu anapata baraka hiyo. Si kila mtu kwenye maisha anajaliwa nafasi ya pili kwenye jitihada zake. Sisi kama taasisi hatukuanza vizuri Champions League. Tuko leo tunakwenda mchezo wa 4, tuna pointi moja na ni wa mwisho kwenye kundi letu. Narudia tena, kama si upendo wa Mwenyezi Mungu ambao yuko nao leo hii, pengine safari yetu ingekuwa imeshakwisha. Huo ni ukweli ambao uko mbele yetu. Lakini ukweli huu, wanayanga wenzangu, ukweli huu uliambatana na kejeli, uliambatana na dharau, uliambatana na kila ya aina ya neno baya lililokuja kwetu sisi. Pale hakusemwa injinia peke yake, hakusemwa Ali Kamwe peke yake. Of course mimi natokaga mbele napiga maneno, mambo yakiwa tofauti napigwa maneno mimi, lakini sikusemwa peke yangu, wanayanga wenzangu. Hadi wewe ambaye sasa hivi unanifuatilia live hapa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, na wewe fedhea ile ilikufikia, aidha ni nyumbani kwako, ni mtaani kwako, ni kazini kwako, ni popote ambako ulikuwepo, kama wewe ni mwana Yanga, tuliposemwa vibaya na wewe ulisemwa vibaya vile vile. Binafsi mimi zilifika nyakati hata chakula nikawa sikitamani. Kufungwa kubaya, ndugu zanguni. Taasisi kubwa kama hii ya Young Africans inapopitia kipindi kigumu, sijui, lakini kwa wakereketwa wale Yanga kabisa ambao timu hii inaishi kwenye mioyo yetu, kufungwa kunaumiza. Na bahati mbaya ambao tuko nayo, tuna majirani zetu ambao na wao midomo yao kama kasuku, wakawa wanatushambulia muda wote. Na wapitisha kote huku, ndugu zanguni, niwaeleze Ipi inapaswa kuwa hamasa namba moja kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya TP Mazembe? Nataka niwapitishe kwenye ukweli wanayanga wenzangu, alafu tuelewe ni kitu gani kinatukabili siku ya Jumamosi. Mimi ukiniuliza, Jumamosi sio mechi tu ya kawaida. Sio mechi kama mechi nyingine ambazo tulikuwa tunapita mtaani, tunacheza, tunakunywa supu, tunafanyaje. Hii sio mechi ya namna hiyo Jumamosi. Jumamosi ni mechi iliyoshikilia hatima yetu guys. Yaani naomba sana wanayanga wanielewe, Jumamosi tuna mechi iliyoshikilia hatima ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Tulikwenda kwa wingi sana mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal tukafungwa Benjamin Mkapa. Tukasafiri tukaenda Algeria tukafungwa. Mungu akajalia kheri katika hesabu zetu, pakatokea tu miujiza pale, tukapata pointi moja, goli dakika ya mwisho Lubumbashi, dakika ya mwisho ndio mjue Mwenyezi Mungu anatupenda. Bado matokeo mengine yakaendelea hapo, pointi moja ikaweza kutupa tumaini ya kwenda group, ya kwenda robo finali. Si jambo la kawaida ndugu zanguni, si jambo jepesi, na wala msilione kama ni jambo tu, ni jambo ambalo ndani yake lina huruma ya Mwenyezi Mungu. Mimi ndo ninachokiamini hicho, sijui wenzangu, mimi ndo ninachokiamini hiko. Mchezo unakwenda wanne, una pointi moja, una goli moja, alafu bado una tumaini la kwenda kwenye robo finali. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu peke yake, na ametupa sisi wanayanga kama baraka. Kwa nimewapitisha huku kote huku wanayanga kuelezana kwanza uchungu huu, kila mtu ausikie na tukumbushane yale ambayo tulikuwa tunayapitia. Mimi nimesafiri, nimekwenda Algeria, siku narudi pale na Yanga Algeria imechukua chuma mbili airport. Hata mtu akiongea habari zake pembeni naona kama anasema mimi. Yaani hata wale wahudumu wa ndani pale airport tulivyokuwa tunashuka Yanga wanapiga tu stori zao wakicheka, na waambia wachezaji itakuwa watucheka sisi wale. Shafungwa mechi ya pili, chachukua chuma mbili Algeria. Inaumiza. Tunaishi maisha ya wasiwasi. Tumefika Lubumbashi ndugu zanguni, tumaini letu lilikuwa la mwisho pale. Tunacheza vizuri, mtihani tukawekwa goli la kwanza. Mchezaji sio anaitwa Fofana kaingia tu kwa kuingia, alipotokea akapiga kichwa, hata goli aliweka ilivuka mstari hajavuka kamba, tumewekwa. Mtihani juu ya mitihani juu ya mitihani. Lakini dakika ya mwisho ya mchezo Mwenyezi Mungu anaturudisha na anarudisha tumaini letu. Hapa ndipo ninapoambia wanangu, hata tukifanya lolote lile, lakini mechi ya Jumamosi ni zaidi ya dakika 90. Ni zaidi ya mchezo wa kawaida ambao Yanga tutacheza msimu huu. Mchezo ulioshikilia hatma na heshima yetu kwenye Champions League. Haiwezi kuwa mechi ya kawaida. Haiwezi kuwa mechi ya ngoma na matarumbeta. Haiwezi kuwa mechi ya Yanga kupita mitaani tukiwa tunacheka cheka tu, tunaona kama vitu ni vitu vya kawaida. There is no way dakika 90 za Jumamosi zikawa na picha hiyo. Mimi hilo silisadiki. Na ninawaomba sana wana Yanga wenzangu, tufanye maandalizi kweli. Tufanye maandalizi ya kikubwa. Tufanye maandalizi ya kufa au kupona. Tufanye maandalizi yasiyokuwa na chembe ya huruma hata moja ndani yake. Tufanye maandalizi ya roho mbaya. Tufanye maandalizi kana kwamba baada ya Jumamosi hakuna Jumapili. Akili yetu, maarifa yetu, mipango yetu yote tuiweke Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Na waomba wanayanga kwenye matawi, kwenye vijiwe, kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, tuiendee mechi ya Jumamosi tukiamini ni mechi inayotuhitaji sisi wanayanga, akili yetu yote, maarifa yetu yote na maandalizi yetu yote tuweze kupata pointi 3. Nawaomba sana. Tutafanya. Watapita watu mitaani kuhamasisha, tutaenda kwenye maredio kuzungumza, Lakini ombi langu kwenu wanayanga, hamasa namba moja ni sisi kujiandaa na huu mchezo tukiwa tunajua hii ni do or die. Na sio tu kwetu, ugumu wa mchezo huu, hali hiyo pia anaipitia TP Mazembe. Akija akiangusha hapa Dar es Salaam point tukamfunga, maana yake na yeye shughuli yake imemalizika. Kwa mechi hii kuna kitanzi kimoja kimewekwa pale mbele. Nani atamtia mwenzake pale kwenye kitanzi? Ndio situation ya hii mechi. Yaani kuna kitanzi kiko pale, alafu tuko watu wawili, nani anakwenda pale kwenye kitanzi? Hii mechi ni ngumu. Hii mechi ni nzito wanayanga. Na inatuhitaji kweli wanayanga kwenda kikubwa kwenye huu mchezo. Tumerudi hapa kwenye ligi na alhamdulillah ile gusa achia twende kwao kwenye ligi hapa ikaanza kufanya kazi. Tumeshinda hapa mechi 4 mfululizo, goli nyingi za kutosha. Lakini ukiniuliza mimi kilichosababisha turning point ya Young Africans na kucheza kwa spidi kubwa na kushinda magoli mengi kwenye mechi za ligi, nitakuwa mtu wa hovyo kama nisipotambua mchango wa sauti za mashabiki wetu wanaokwenda viwanjani kwenye hizi mechi 4. Kwanza tuko kwenye kipindi kigumu, lakini mashabiki na wanachama wa Young Africans wakaibeba ile gusa achia twende kwao kana kwamba Yanga hatupo katika kipindi kigumu. Mimi nakaa na wachezaji nazungumza nao na wao wanakiri kama kuna hamasa wameipata kweli kweli, ni hamasa kutoka kwa wanayanga. Tumesafiri tunakwenda Dodoma, mashabiki wa Yanga hapa Dar es Salaam gari zaidi ya 18, wachezaji wanaona kwenye mitandao, wanasafiri wanawafata wao. Tumefika uwanja wa Jamhuri Dodoma, ule uwanja haujawahi kujaa kama ile siku ya tarehe 25 pale. Ulifurika kweli kweli. Hamasa kubwa wana Yanga ambao wanaitoa kwa timu yao. Tumekuja juzi mechi hapa na Fountain Gate, ni kama tuliubaka ule uwanja wa KMC ule. Tulikuwa wengi kweli kweli siku ile. Mimi hapa nashuhudia ripoti za gate collection. Mechi ya Fountain Gate tumevunja rekodi. Yaani na wale watu wa halmashauri kuna siku watasema ile mechi ya juzi ya Yanga na Fountain Gate, ule uwanja ni kama tulienda kuubaka hivi. Tulikuwa tuko hivi. Maana yake ni kwamba nguvu ya mchezaji wetu wa 12 imekuwa na athari kwenye hizi mechi 4 za ligi. Sasa nguvu hii, wana Yanga wenzangu, nawaomba sana, nguvu hii ambayo tumeionyesha kwenye mechi 4 za ligi, nawaomba sana nguvu hii tukaihamishe Benjamin Mkapa Jumamosi. Yaani vile ambavyo ulikuwa unajisikia wakati timu ikifanya vibaya, vile ambavyo ulikuwa ukijisikia watu wakikubeza, wakikutania kazini ukawa huna raha, Jumamosi unatakiwa uache kila kitu, Yanga yako itangulie mbele. Kila kitu kibaki nyuma, Yanga yako itangulie mbele. Hakikisha Jumamosi, mwana Yanga mwenzangu, sio kwa ajili ya burudani tu, ni kwa ajili ya heshima ya timu yako ya Yanga. Tiketi ya 5,000 ambayo utaikata si kwa ajili ya burudani tu, ni kwa ajili ya wewe kwenda kuitafuta heshima ya klabu yako ya Yanga. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga, sana. Situation kama hizi zinapotokeaga kaskazini mwa Afrika, labda Al Ahly anatakiwa ashinde mechi, mechi imekuja ya kimaamuzi. Unasikia tu habari ndani ya saa 48 tiketi zimemalizika. Tumeshuhudia juzi hapa mechi South Africa pamecheza Orlando, sio na nani alicheza hapa na Al Ahly, within 48 hours tiketi zimemalizika. Hakuna taifa, hakuna mashabiki bora Afrika kama Yanga. Huo ndio ukweli. Hakuna mashabiki bora. Kwanza hakuna taifa la kimpira kama Tanzania. Lakini la pili, hakuna mashabiki bora kama mashabiki wa Young Africans. Tunashindwaje kwenye mechi ya kimaamuzi Kuzimaliza tiketi 60,000 pale Benjamin Mkapa. Yaani kwenye wanayanga milioni 30 na ngapi ambao tuliumia kwenye matokeo mabaya, tunahitaji wanajeshi 60,000 tu katika hao kuja Benjamin Mkapa kuipambania heshima ya timu yetu. Tunashindwa vipi sisi wanayanga? Tutakubali vipi sisi wanayanga timu yetu inakwenda kwenye mechi ya do or die, alafu wewe mwanayanga kweli uwanja uko mweupe, umekaa nyumbani unachambua mechi kwenye simu? Ona aibu mwanachama mwenzangu, jisikie vibaya. Tunahitaji wanajeshi 60,000 tu kwenye mamilioni ya mashabiki wa Yanga ambao wako duniani, 60,000 tu waje waipambanie heshima ya klabu yetu pale. Nazungumza heshima kwa sababu ndio situation tunaoifuata mbele. Wana Yanga duniani kote, huu ndio ukawe ujumbe wetu. Inawezekana wewe uko zako labda Marekani huko, huwezi kuja hapa, tafuta wanajeshi wako wa kuwatuma waje pale Benjamin Mkapa. Inawezekana wewe upo South Africa hapo na ni mwana Yanga, tafuta wanajeshi wako 50 waje pale Benjamin Mkapa waipambanie heshima ya klabu yetu. Hii ni vita yetu wote wana Yanga, na kufanikiwa namba moja, ujumbe namba moja ambao tutawapa wachezaji wetu na ikawa hamasa nzuri ni sisi kuzimaliza hizi tiketi mapema. Inawezekana kabisa, inawezekana. Leo ni Jumanne tarehe 31, inawezekana tukafika Ijumaa tiketi zimekwisha, inawezekana. Hakuna jambo zito kwa wanayanga inapokuja jambo la heshima yetu, inawezekana kabisa. Kwa mimi niwaombe sana wananchi wenzangu, gusa achia twende kwao ni sisi, sio Pacome wala sio Dube. Ile gusa achia twende kwao, nguvu yake ni sisi jamani. Mnavyoona yale magoli yanafungwa dakika 20 si 20 na ngapi, ni sisi hao, nguvu ya hamasa ambao tuko nayo. Kwa hiyo niwatie moyo na niwaambie wanayanga, tuna jukumu kubwa la kufanya siku ya Jumamosi inshallah. Tujitokeze kwa wingi, kila mmoja amhamasishe mwenzake kwenye eneo lake, tuje tuipambanie heshima ya klabu yetu pale Benjamin Mkapa.